Bwana, mambo ni mazito mjini, lakini rasmi Selemani we Sele Sele ai Selemani we Sele Sele ni mwananchi ametambulishwa katika tamasha kubwa la Simba Day.
Hivi amefanya nini Sele?
Mbona kama unalana Sele?
Selemani Sele
Ah, Sele sewa Sele
ila Sele alafu bado ni kijana Sele,
Sele Sele
ukileo natukana Sele.
Sele
Ana miaka 23 eh?
Ana miaka 23.
Mm.
Ametambulishwa katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini pia ametambulishwa rasmi kama mchezaji wa Yanga na alfajiri ya tarehe 11 ya mwezi wa 8.
Ndio. Yes. Yeah.
Kwa hiyo Sele ameitumikia klabu ya Simba ndani ya siku mbili pekee
Wa nane, yeah. Mm. Mm. Kama status.
kama status.
Mm. Ya
Baada ya hapo shughuli imekwisha. Mimi kinachoniumiza kibinadamu tu kikawaida tu Katalambula Yusufu, kilichofanyika na Young Africans sio kitu sahihi, kinaniumiza binafsi kwa sababu sio ungwana.
Mm. Ndio. Yeah. Mm. Kwa nini? Mm. Sio ungwana kivipi? Yaani kwa maana upo vitani unataka umpangie adui yako pigane naye vipi?
Yanga wana shida striker Katalambula Yusufu.
Ujue tuanzie hapo, si ndio? Watu wengi wanauliza swali kwamba Yanga ana shida ya striker, lakini ipo hivi. Nitolee mfano mmoja ulitokea mwaka 2012 katika klabu ya Manchester United chini ya kocha Sir Alex Ferguson.
Okay. Ndio.
Aliwahi kusema kwamba ukiona mchezaji mzuri anahitajika, basi usijiulize mara mbili, mchukue huyo mchezaji.
Ndio.
Mwaka huo Arsenal the Gunners walikuwa na striker wao ambao alikuwa ametoka kuchukua kiatu, kwa maana Robin van Persie alikuwa na kiwango bora sana akiwa na klabu ya Arsenal the Gunners. Lakini ukienda kwa Manchester United walikuwa nao washambuliaji wengine, alikuwa yupo Wayne Rooney, Javier Hernandez ambao pia walikuwa wanafanya vizuri kwa wakati huo.
Yeah.
Lakini Robin van Persie alikuwa amebakisha msimu wa mwaka mmoja na klabu ya Arsenal the Gunners.
Ndio.
Lakini Robin alikuwa anahitaji kuondoka katika timu baada ya kuona amekaa kwa muda mrefu na hakuna mafanikio ambayo ameyapata, kwa maana alikuwa anahitaji trophy. Kilichofanyika kwa Sir Alex Ferguson baada ya kuona anahitajika na kiasi kidogo cha pesa, kwa sababu amebakisha msimu mmoja, akamchukua licha kuwa alikuwa nao mastreka, lakini amemchukua.
Yeah.
Faida ni mbili. Faida ya kwanza, unaenda kuwadogosha ama kupunguza kasi, yes, kuwafifisha wapinzani wako.
Kuwafifisha wapinzani wako.
Lakini mbili, unaenda kuongeza kitu katika timu yako. Na ni kweli msimu ulivyomalizika, Robin van Persie alifunga magoli 20 katika msimu na akachukua kiatu akiwa na kikosi cha Manchester United na akachukua kombe la 20 la timu ya Manchester United. Anaenda kustaafu akiwa tayari anao medali. Kwa hiyo ukija kwa Young Africans, ameondoka Depu, amebaki Mihambo ambaye ni ingizo jipya, lakini Peter Shalulile ni ingizo jipya, Sheikh Traore pia ni ingizo jipya.
Yeah. Yes. Ingizo jipya. Yeah.
Ushaona, hao wote ni wapya ambao wanahitaji muda kuweza kuclick.
Sawa.
Lakini yupo Clement Mzize ambaye yupo kwa muda mrefu, lakini Mzize ametoka kwenye majeraha. Kwa hiyo unaye mchezaji ambaye ametoka kufunga magoli 9 na assist 2, mchezaji ambaye ligi anaijua vizuri, kwa maana unaweza ukaanza naye kama hawa wengine watachelewa kukliki.
Yeah.
Yupo Selemani Mwalimu, alafu anapatikana kwa mkopo, tena wewe unaenda unamlipa tu mshahara. Kwa nini umwache mchezaji ambaye light kama ungemwacha kumpeleka Simba, pengine labda ingekuwa sababu wenyewe kutofanikiwa, kwa sababu ameumiza Yanga Selemani Mwalimu kombe la Muungano, ndiye ambaye amefunga lile goli.
Yes.
Kwa hiyo kwa Young Africans wamesogeza kete yao vizuri na wamefanya kitu kilichokuwa bora. Haijalishi unao wachezaji wangapi kwenye hiyo nafasi, lakini kama yupo mchezaji mzuri ambaye anapatikana, mchukue alafu ingia naye vitani.
Na unaweza kumpata, mchukue tu.
Peter Shalulile ni mchezaji mzuri, lakini unaweza ukasema kwamba lazima atakuwa bora, lazima tuweze kuitumia kwa sababu Young Africans walimrudisha Heritier Makambo wakati ule anakuja na Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Wengi tulikuwa na matumaini na Makambo mzee wa kujaza, lakini baada ya mechi ya kwanza, mechi ya pili hakuwa na fomu nzuri. Fiston Kalala Mayele kapewa nafasi, ameinuka, amefanya vizuri, sasa hivi yupo mbali. Kwa hiyo hatuwezi jua, huenda Peter Shalulile labda ligi ikamkataa.
Yeah.
Traore akapanda juu akawa mchezaji mzuri, ama Selemani Mwalimu. Kwa hiyo nadhani hakuna umafia ambao umefanyika. Ni mchezaji ambaye raia wa Tanzania, hajaenda kuwapunguzia idadi ya wachezaji 12, lakini pia ni mchezaji ambaye hawatumii gharama kubwa sana, ni wao tu kumlipa mshahara. Alafu pia Young Africans walikuwa timu ya kwanza kumtaka Selemani Mwalimu kabla ya Simba, yes.
Kabla hata kwenda Simba. Okay.
Lakini Simba wakafanya umafia wakamchukua Selemani Mwalimu. Kwa hiyo Young Africans wamekuja kupiga comeback, wamemchukua mchezaji wao, na pengine labda inaweza ikawa matakwa ya Mwalimu. Kwa hiyo tusijaji kwamba Young Africans mafia, Young Africans wamefanya kitu hivi hivi. Ukienda kuwauliza wenyewe unaweza kukupa jibu sahihi kwamba mwalimu labda hajaridhika na kitu fulani, mwalimu anamtaji, ama mwalimu labda akamuona Peter Shalulile labda lazima acheze na mchezaji mwingine kwa maana double striker, wakaona Sele Mwalimu anafaa, ama Clement Mzize labda majeraha yake ataendelea kukaa nje, ama Clement Mzize atabadilishwa kwenye ile eneo ataenda kutokea pembeni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Young Africans wamejadili, wamejiridhisha na wakaona fanya hivyo. Kwa hiyo walichokifanya Simba kuwasaidia Young Africans ni kumsafirisha Sele Mwalimu.
Yeah. Kumtoa Morocco.
Wamewapunguzia gharama kumtoa Morocco kumleta Tanzania.
Bana, hakika hili limeniuma sana, hili limenifedhesha sana, la Suleiman Mwalimu kuwa ni kama status ndani ya Simba, lakini sasa ni rasmi ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Niko naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, Katalambula mwana wa Yusufu. Tunaendelea kulizungumza jambo hili kwa weledi, lakini pia kwa uzuri na utuo kweli kweli. Hakika Suleiman Mwalimu ni mwananchi na ataendelea kuwa mwananchi. Alifanya mpaka mazoezi, lakini wapi, shughuli imekuwa nzito kweli kweli. Sasa taarifa za uhakika, bado mchezaji mmoja.
Ndio. Zipo taarifa mbili.
Taarifa za uhakika.
Zipo taarifa mbili na tuambie tu kwamba wa subscribe alafu wabonyeze alama ya kengele, kwa sababu leo hii kuna mawe mengi sana ambayo tunaenda kuyashusha.
Yes.
Kuna mmoja ambaye bado yupo Simba, anaweza akaenda Young Africans, lakini pia kuna comeback ambayo Simba wanaifanya huko visiwani Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo kuna hizo taarifa mbili tunakuja nazo.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli Katalambula Yusufu.
Sahihi.
Lakini hivyo ndivyo ambavyo taarifa zinaelezea na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Tusubiri kuona je, mchezaji mwingine kutokea Simba atakayekuja pale Young Africans ni nani?
Onesi atakuwa nani?
Mimi nahisi nani?
Au Young Africans wana shida na eneo gani?
Young Africans kwa sasa namba 10.
Wana shida namba 10.
Wanatafuta namba 10 kwa udi na uvumba. Yaani kiungo.
Okay. Ukiangalia pale Simba mchezaji gani ambaye anacheza labda hilo eneo apate nafasi?
Anaweza akacheza vizuri. Mimi naona Libasa anatokea pembeni lakini anaweza kucheza vizuri sana.
Achana na Libase.
Nani?
Libase bado upo ndani ya mkataba, bado upo katika umiliki wa Simba.
Lolote linawezekana.
Ni ngumu, yani mpaka wao Simba waamue.
Au nafikiri Elie Mpanzu Kibisawala.
Sio Mpanzu.
Katala na kodi za ndani, na kodi za ndani Katalambula Yusufu Luemba.
Loemba alicheza vizuri.
Kweli
Alicheza vizuri sana inanili.
eh?
Alafu Loemba si akitumika kwenye eneo lake. Unakumbuka ile mechi ya Young Africans akawa anasoma tu jezi anapinduka. Akitumika kwenye eneo lake, Loemba ni mchezaji mzuri.
Duh.
Lakini ukimchezesha force number 9, huone ubora wake.
Yeah. Hatari.
Alafu kwenye utambulisho wake, Loemba nimeona hakuwa na furaha. Hata picha alilazimishwa, geuka tupige picha.
Okay.
Namba 10 yule.
Mambo mazito, tunasubiri mchezaji mwingine ni nani atakuja kutambulishwa pale mitaa ya wekundu wa Msimbazi. Simba ananyofolewa mwingine kuja Young Africans. Hatari kweli kweli, nashindwa kuelewa kwa nini Yanga wanafanya haya yote.
Ni chungu.
Lakini nikwambie kitu, Simba wanafanya comeback ya kibabe mno. Hii dunia inatikisika hii.
Hiyo pia tunakuja nayo.
Hii tutakuja nayo, lakini dunia
Sema kuna swap deal. Unajua Wakongo wanapendana.
si ndio hiyo hiyo.
Wakongo unajua wanapendana.
Yeah. Kuna swap deal lakini
Kuna Mkongo Brazzaville anataka kwenda kwa baba yake.
alafu wao Simba wanamtaka Mtanzania wao.
Kwani ule bosi yenyewe shabiki wa Simba yule. Aliwahi kuifadhili Simba.
Au usitoe kodi bwana. Usitoe kodi Katala. Vipi wewe bwana? Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunatamba. Tutakutana tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.